Mungu mwenye nguvu.
Amina.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Maana Baba yumo ndani mwangu. Kazi ninazozifanya ninafanya kulingana na mapenzi ya Mungu mwenye nguvu. Maana kama hangelikuwa yeye singelitenda haya.
Yesu, kuna kitu nataka kunipigisha chenga.
Hapana, nimejibu kiroho, sijibu kimwili.
Nilisema pale mwanzo tunakubaliana kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na Yesu wa Nazareti, Yesu Kristo, Yesu mwana wa Mariamu, katika Yohana 17:3 anasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo sisi tukitaka uzima wa milele tuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Ni mmoja. Na huyu mtoto tunaambiwa mtoto ambaye amezaliwa anaitwa jina lake Mungu mwenye nguvu.
Amesaliwa.
Ndiye huyo Mungu mmoja.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah. Karibuni sana katika kipindi cha Dawa Mashinani. Hapa nikiwa katika kanisa la Yesu wa Tongaren. Nimekuja si mara ya kwanza, si ya pili, mara ya tatu, kwa sababu hatuchoki katika kufikisha ujumbe wa Uislamu. Nabii Nuh alayhi salam alifanya kazi ya kulingania miaka 950 takriban, na hakuchoka kufanya kazi hii. Na natija iliyopatikana ilikuwa ni ndogo, lakini bidii aliyoifanya, kazi aliyoifanya haina mfano wake, hakuna aliyefanya mfano ama bidii kama ile. Hapa tuko kwa ajili ya kusemezana na hawa wafuasi wa Yesu pamoja na Yesu mwenyewe anadai kuwa ndiye Yesu Kristo, na pamoja na wafuasi wake tuwakaribishe katika Uislamu. Andamana nami tuingie ndani ya kanisa tuweze kuongea nao.
Ajilia manabii wakatembee. Mizimu ya kuzua maajali ninaiteketeza yote nikiichoma katika
Jina la Yesu Kristo.
vilindi vya bahari tunatembea.
Tembea.
Red Sea tunaingia.
Ingia.
Yohana Isio milembe kya Ramadhani.
Shangwe kwake Mungu, shangwe, shangwe, shangwe kwake Mungu, shangwe. Oh, uchawi wote choma. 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 Yalwa, oliyalwa wengene, oliyalwa mwikulu. Oliyalwa, oliyalwa wengene, oliyalwa mwikulu. Oliyalwa, oliyalwa wengene, oliyalwa mwikulu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji popote pale mlipo, karibuni sana katika channel mwipendayo ya Straight Path Dawah, na mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo. Kipindi ni ukumbi wa mjadala, nikiwa na mgeni ama mimi ndiye mgeni wa Bwana Yesu.
Hapa tuko katika kijiji cha Lukhokhwe, ni katika maeneo ya Tongaren kama inavyojulikana. Na hapa tuko kwa ajili ya kusemezana ama kuleta ujumbe wa Uislamu, sababu mimi ni Muislamu. Lengo na madhumuni kufika hapa ni kufikisha Uislamu kwa wale ambao kwamba sio Waislamu. Na bila shaka kama unavyoona hapa nilipo, nipo katika sehemu ama makazi ya Yesu wa Tongaren. Yesu wa Tongaren sio Muislamu na watu wake ambao ni wafuasi wake pia sio Waislamu. Lakini katika mazungumzo yetu au katika kujadiliana kwetu, huenda watajifunza neno kuhusiana na dini ya Uislamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akitia hidaya, basi sisi tutakuwa ni wenye kumshukuru na kushukuru zaidi. Hakuna kikubwa kama kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi hatuna lolote isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uweza wa kufanya kila kitu. Hidaya hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo aliyeongozwa basi na aseme alhamdulillah. Kwa hivyo bila kupoteza muda, mimi kwanza nitampisha Bwana Yesu na yeye aweze pia kutoa utangulizi, na kisha tutaingia kwenye somo, na vile vile kutakuwa na kuulizana maswali, kwa sababu pia kuna maswali ambayo nayaona yanaingia kwenye simu yangu yakielekezwa kwa Yesu. Kwa hivyo Yesu, leo utakuwa unajibu maswali ambayo yanatoka kwa watazamaji. Kwa hivyo bila kupoteza muda, Yesu karibu sana uweze kutoa utangulizi.
Na Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo jinsi ilivyo, maana imekarimu mkono wake Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza ninashukuru ndugu Ramadhan pamoja na Haji kutembea katika mji wa Yesu wa Tongaren katika eneo hili la ama kijiji cha Lukhokhwe, maana ni mapenzi ya Mungu nasi kukutana siku ya leo. Nashukuru Mungu. Taanza na jina. Jina ni Mwalimu Yesu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kunipa kibali kwa ajili ya kutangaza habari njema kwa kila kiumbe kote duniani, kwa ajili ya kuhabarisha wanadamu kuhusu hukumu, na wale watakaosikia habari njema inapohubiriwa na watende kulingana na sanduku la agano, kitabu cha sheria, wapate kukombolewa na kuinuliwa na majina yao yachorwe katika kiganja cha Mwenyezi Mungu, na pia majina yao yawe katika kitabu cha uzima wa milele. Ninashukuru Mwenyezi Mungu na hata nashukuru kwa ajili ya mitume ambao tupo nao hapa, maana imekarimu mkono wake Baba Mungu. Na kwa vile ndugu Ramadhan umeuliza kwa ajili ya kujibu maswali ya wasikilizaji. Asante. Huenda una jambo.
Naam, tunaendelea na leo Yesu, ningependa tuanze na swala nzima la tunaelekea katika msimu ambao unajulikana ni msimu wa Pasaka. Wakristo wengi kote ulimwenguni watakuwa wakisherehekea sikukuu ya Pasaka ambayo wanaamini ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. Sisi tunasema Isa bin Mariam, Yesu Kristo mwana wa Mariam, anayedaiwa na Wakristo kwamba alisulubishwa na siku ya tatu akafufuka. Na sisi Waislamu hatuamini kwamba Yesu alisulubiwa msalabani, kwa sababu Mwenyezi Mungu swala hilo amelikataa kabisa. Madai ya wasiokuwa Waislamu wengi wanaosema Yesu kasulubiwa msalabani, wanasema ni kwamba alisulubiwa kwa ajili ya ukombozi, kuondolewa kwa dhambi, kwamba Yesu akisulubiwa msalabani, damu imwagike, waamini Yesu amekufa na kufufuka, wewe huna dhambi tena, umeokolewa, utaenda peponi. Kwa hivyo haijalishi wewe umefanya dhambi kiasi gani hapa ulimwenguni, waamini tu kwamba damu ya Yesu inaosha, basi umekuwa safi. Sisi katika Uislamu hatuamini mambo kama hayo, kwa sababu huwezi kumuua mtu tena wewe usemekane wewe umefanya kitendo cha haki, umesamehewa. Alafu pia kuna swali la kiakili ambalo linaulizwa sana. Iweje mnasema Yesu ni mwana wa Mungu Mwenyezi Mungu aangalie ulimwengu, watu waliowaumba wenye dhambi nyingi, na anaweza akawasamehe akitaka, alafu achukue mwanawe kama mnavyosema nyinyi, mwanawe asiyekuwa na dhambi amuue kwa ajili ya watoto wengine ambao wana dhambi, ili hao wenye dhambi waokolewe, lakini yeye auwe mwanawe. Kwa hivyo hilo pia aliingia katika mafundisho ya Kiislamu. Kwanza kabisa ukisoma katika vitabu tunaambiwa hakuna mtu kumbebea mwingine mzigo. Qur'ani pia imekataa, hakuna mbebaji atakayembebea mwingine mzigo. Kwa hivyo kama ni mzigo wako, madhambi yako ambayo ulikuwa unajua kenye unafanya, siku ya hukumu utahukumiwa na Mwenyezi Mungu wewe kama wewe. Ukiwapoteza wengine utahukumiwa wewe kama wewe, na kila mtu ataulizwa. Na wenye kupotezwa nao pia wataulizwa, je, hawakukujieni waonyaji wakiwaonyeni kuhusiana na siku hii, au hawakufikishieni ujumbe? Kisha nao watasema tulifikiwa, lakini sisi tulikuwa ni wakaidi, hatukuweza ama hatukukubali ule ujumbe. Kwa hivyo Uislamu unasema kila mmoja atende haki, amwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha, ili apate kuokoka siku ya mwisho. Ukisoma katika Qur'ani, sababu unajua huwa mnapenda kusikiliza na kuandika. Katika Qur'ani, katika sura ya pili aya ya 21, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia watu, enyi watu. Hajaongea na Waislamu au Wakristo kwa kuwachagua ama kuwabagua. Amekusanya watu wote, anasema enyi watu, ya ayuhan nas. Kwa Kiarabu annasu ni watu, haijalishi ni Waafrika, ni Wazungu, ni Waarabu, ni kina nani. Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka. Kwa hivyo kama ni wokovu ndani ya Uislamu upo, na wokovu huu tunajua ni siku ya mwisho ambapo ukikaa katika uongofu utaokolewa. Watu wengi huchanganyikiwa ama hushindwa kubainisha kati ya uokovu na uongofu. Utaokolewaje bila kuongoka? Kuongoka ni kufuata njia ya haki, njia ya sawa, unakuwa aliyeongozwa ndio ukaitwa mwongofu. Na ukiongozwa katika njia hiyo, Mwenyezi Mungu atakuokoa kulingana na matendo yako na ibada zako ambazo utakuwa umezifanya hapa duniani. Kwa hivyo wito wa kila mmoja anayehitaji kuokolewa na Mwenyezi Mungu ni lazima akae katika ibada sahihi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, ambaye katika Qur'ani hii anaitwa Allah. Ana majina mengi mazuri mazuri. Yeye ni muumbaji, mwenye salama, mwenye amani, mwenye kuhuisha, mwenye kufisha. Zote ni sifa zake. Na huyo Mwenyezi Mungu tunaamini kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa, ni wa pekee na wa kweli. Qur'ani katika sura 112 aya ya kwanza inasema, anafunuliwa Mtume Muhammad. Najua nyinyi mnasikia tu akitajwa Mtume Muhammad, labda hamjataka kujua hasa ni nani na ujumbe wake ulikuwaje. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunuliwa hii Qur'ani ikiwa ndo the last testament ama revelation kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kitabu cha mwisho. Hasa anaambiwa sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Huyo aliyemtuma huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Kisha unaambiwa Allahu Samad, Mwenyezi Mungu tu huyo peke yake ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote. Nyinyi ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, kwa hivyo mnatakiwa mumkusudie huyo Mwenyezi Mungu peke yake. Na huyo Mwenyezi Mungu tunaambiwa lam yalid wa lam yulad. Ni Kiarabu hicho, lakini nitatumia sana Kiswahili kwa sababu ndio lugha tunayoelewa sana. Hakuzaa wala hakuzaliwa, wala hana anayefanana naye Mwenyezi Mungu hata mmoja. Hakuna anayefanana na Mwenyezi Mungu hata huyu hata mmoja. Ukirudi katika kitabu cha Biblia yenu ambayo unaona kila mmoja ako nayo mkononi, ukisoma katika kitabu cha Yohana 17:3 Yesu Masihi sio wewe, lakini utakuja kusema ni wewe baadaye. Yesu tunayemsoma pale, yule Myahudi yule eh?
Ni mimi. Ni mimi.
Ni wewe.
Ni mimi.
Haya, tutakuja kuona kama ni wewe. Yesu, habari zake ambazo tunasoma katika kitabu cha Yohana 17:3, anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo uzima wa milele unapatikaniwa pale unapoamini kwamba Mwenyezi Mungu ni wa pekee na wa kweli. Tutakuja kuona kama ni wewe. Maneno yako yakipingana tu na yale, basi tajua huyu sio Yesu yule ambaye yuko kwenye maandiko. Lakini maneno yakiendana, atasema huenda labda ni yeye. Tutakuja hapo. Kwa hivyo Qur'ani inafundisha watu kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake bila kumshirikisha na chochote. Usiseme kuna waungu wawili, watatu, wanne, au kamfanya mzazi wako pia ni Mungu wa pili kama watu wengi wanavyo itakidi kwamba hata mzazi pia ni kama Mungu tu wa pili. Hapana. Mwenyezi Mungu ni huyu mmoja hivi, mmoja peke yake. Sasa Mwenyezi Mungu kuna kitu ametuambia sisi Waislamu katika, kuna maamrisho ametuamrisha katika Qur'ani. Nataka nisome aya kama tatu kisha nimpishe Mwalimu Yesu naye aweze kutueleza zaidi. Lakini pamoja na hivyo, taarifa ambazo zinanifikia Yesu, viongozi wa dini wa kidini, maaskofu, mapasta, wachungaji wote wa Bungoma County sijui na Kakamega waliungana jana juzi, wamepinga vikali sana kusema kwamba kuna Yesu wa Tongareni. Wanasema huyo mtu huyo ni njaa tu inamsumbua. Sasa sijui kama wamewahi kuja huku wakakwambia waache mambo.
So, unaona Ramadhan, uzuri
Naam.
ninahubiri Injili na nimetumwa na Baba, Baba akiwa ni Mungu. Maana Baba ni mkuu kuliko Mwana, na ni kwa ajili ya kuhabarisha ulimwengu watoke katika ulimwengu wa kiza ili wapate uongovu ulio kamili na majina yao yawe katika kitabu cha uzima wa milele.
Ndio.
Sasa iwapo kuna hali ya kupinga inatokana na ulimwengu wa kiza na yule mshtaki wa wanadamu. Lakini ingelikuwa ya kwamba wanadamu hawa wanajua ya kwamba Yesu wa Tongaren ambaye anahubiri Injili ni kwa ajili ya kazi ya Mungu na anahabarisha ujumbe wa Mungu, hawangelipinga. Lakini kwa njia nyingine inaweza kuwa katika hali ya kupinga, hivyo ndivyo labda iwe, ndiposa maandiko yatimie jinsi ilivyoandika kwa Luka 17:20 kuendelea.
Haya, nitakuachia fursa ya kujitetea, lakini wacha kwanza nisome maandiko kadhaa ndani ya Qur'ani, alafu utakupa fursa ujitetee uweze ku validate kwamba wewe ndiye Yesu.
Maana asante.
Na ikiwezekana mimi naweza nikakuchukua tukasafiri na wewe twende tuwakute hao uwafikishie kabisa, yani mkae hivi kwenye kikao na wao.
Mimi najua habari. Unaona, mara ya kwanza wakati uliingia hapa tayari habari zimefikia wengi.
Naam.
Mara ya pili wakati uliingia habari hizi zimewafikia wengi. Leo wakati umeingia, huenda hata leo kulingana na chuo cha unabii vile Mungu ananionyesha, watakuwa wengi zaidi kuliko vile filamu za kwanza. Maana wengi ambao wanaenda kuchukua huu ujumbe sasa watakuwa wengi kupita kiasi. Na hata itabidi tuseme, ai, leo imekuwa ni ajabu sana. Maana pia ni mafundisho na ni kuhabarisha wanadamu na ni Biblia, neno la uzima.
Na Qur'ani.
Korohani ningependa kwangu mimi kulingana na hali Korohani na mimi nasikiza vile unanena, maana unamtaja Mungu, lakini mambo ya Muhammad simjui, Biblia, maana kuna kitu umekusia hapo ukasema Mungu, umetaja Mungu ukasema sijui ni Allah, na ukasema binadamu wote wamwabudu, umesema hivyo.
Wewe uamini Qur'ani? Ndio. Ndio.
Na pia karibu ni kufananisha jambo moja katika Isaya 66:23 na 24. Hapo pia Mwenyezi Mungu akasema ya kwamba binadamu wote kila siku kuu ya mwezi mpya, siku ya Sabato, binadamu wote waje mbele zangu mimi Mwenyezi Mungu na kuniabudu mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Sasa pia hapo maandiko katika kitabu cha Biblia hayajakuzia Mchina, Mzungu, Mwarabu, Muislamu, Mkristo, wametaja pia binadamu kuhusu siku ya Sabato.
Wote. Tutakuja kuona ukisema kila mtu kama ni watu wote.
Asante.
Sasa katika Qur'ani katika sura ya 3 aya ya 64 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisikia Subhanahu wa Ta'ala yani Mwenyezi Mungu aliyetukuka, mtakatifu, aliyetukuka, mtakatifu, aliyetukuka. Anasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, yani Wakristo, njoni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila except Mwenyezi Mungu. Kisha anaendelea kusema hivi, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, anything. Wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu. Wakikengeuka semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tukiwaelezeni kuhusu Mwenyezi Mungu ni mmoja, anastahili kuabudiwa, msimshirikishe na chochote, wala msiwafanye baadhi yenu ama baadhi yetu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu. Mkikataa haya yote, sisi tunaambiwa tuseme kwamba sisi tumenyenyekea, sisi ni Waislamu, sisi tumenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Hatulazimishi mtu kuwa Muislamu, lakini sisi tunafikisha. Ulisema kuhabarisha, sisi pia tunahabarisha habari ambazo zimo ndani ya vitabu, tunafikishia watu.
Ehe.
Sio kazi yetu kuwalazimisha, ni kazi yetu kuwafikishia. Na ndio maana katika Qur'ani imeandikwa wama alaina ila albalaghul mubin, kwamba haiwi kwetu sisi isipokuwa ni kufikisha, kufikisha kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu anataka tufikishe. Kwa hivyo hapa tumeona katika hiyo aya ya Qur'ani wanadamu wanaambiwa njooni katika, yani Waislamu wameambiwa waite watu katika njia ya Mola, yani katika neno lililo sawa baina yetu sisi Waislamu na baina yenu. Neno ambalo liko sawa ni kama lipi? Wewe unaamini kuna Mwenyezi Mungu. Kila mmoja hapa anajua kuna Mwenyezi Mungu ambaye anatuletea mvua, analeta kiangazi, anaendesha mambo yake yote, anatulisha, anatuhuisha, anatufisha. Kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mnaamini hayo na sisi tunaamini hayo, kumbe neno hili ndo inaitwa common term, ni kitu ambacho ni common baina yetu sisi, ni neno ambalo liko yani tunakubaliana baina yetu sisi Waislamu na nyinyi kwamba kuna Mungu.
Kuna Mungu. Kuna Mungu.
Ingekuwa tunazungumza na wale wanajiita atheist wasioamini kama kuna Mungu, kazi inakuwa kubwa kwanza kuwaambia Mungu yupo, kisha sasa tuanze kujiuliza anaabudiwa vipi. Lakini nyinyi mnajua Mungu yupo, kwa hivyo swali ni je, tutamwabudu vipi sasa Mwenyezi Mungu? Na mnajua ni mmoja. Hapo ukiuliza kila mmoja atakwambia Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sijui mnapotelea wapi, baadaye utasikia tena Yesu Mungu. Unaona eh?
Hapo ni maandiko.
Ni maandiko eh?
Ukisoma Isaya 9 mstari wa 6 hapo kuna jambo ambalo pia limeandikwa kulingana na semi yako.
Haya, mimi nitakatiza kidogo ndo nawe utoe kwanza.
Asante.
Unataka kumfanya Yesu Mungu.
Sawa sawa sawa.
9:6.
Maana tuko kwa maandiko.
Soma sasa hiyo Isaya, na mimi nitakuhoji. Maana kwa ajili yetu tumepewa mtoto Qur'ani.
Sawa na wewe vile unasoma Qur'ani.
Hivi Yesu, kuna watu wamekuja kujadiliana na wewe kwenye mambo haya vitabu, ama mnaongea tu mambo mengine?
Maana
Kuna mtu ambaye kukwambia uwe Muislamu, anakuja hapa kukwambia uwe Muislamu baada ya tumeondoka? Wewe ndio.
Mimi niwe Muislamu. Yesu hawezi kuwa Muislamu maana amekuja kunyakua kile kilichopotea.
Ngoja kwanza Yesu. Unajua maana ya Uislamu ukisikia Islam?
Islam naweza kuweka katika kitabu cha Efeso 4 na 29 hadi 30. Naona uko na Biblia hapo. Mnaandika.
Efeso 4.
Wanaandika.
Anapenda akisikia sauti yako, hata ungekuwa mwenyewe ungeongea naye.
Ah, sawa sawa.
4:29-30. Sasa nilikuwa nazungumzia Isaya 9 mstari 9 mstari wa 6.
Sita.
Maana mtoto amesaliwa kwetu, mtoto amesaliwa kwa ajili yetu, tumepewa mtoto wa kiume, naye atapewa mamlaka ya kutawala. Ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Sasa hapo maana ni sanduku la agano, sawa na jinsi unavyosoma Korani kulingana na Kiislamu, maana wewe umeiamini huu ujumbe na huu ujumbe jinsi unavyonena katika huo mstari wa 6. Kuna jambo hapo ambalo limenenwa, mtoto amesaliwa kwa ajili yetu. Huyu mtoto ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Sasa hapo unaweza tofautisha huo mstari katika semi, Ndugu Ramadhan?
Kuna baadhi ya mambo ambayo yametajwa hapo. Huyo si ni Isaya anatupa hizo habari.
Isaya. Isaya.
Sasa kuna mambo nataka ni tuhojiane mimi na wewe hapo, na ikiwa ni Isaya amesema mambo hayo, ni vizuri tumuulize Isaya huyo huyo.
Asante.
Kuna mambo ametaja hapa, amesema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Huyu mtoto ni nani?
Ni Yesu.
Yesu. Yesu wa Tongareni ama Yesu Kristo?
Yesu ni mmoja,
Yesu ni mmoja.
si wawili.
Ehe. Najua nimekuja na misumari Yesu.
Unaona, ona Ramadhan, wewe kulingana na dini ya Uislamu,
Naam.
kwanza katika sehemu yako umesema hauambatanishwi na maneno ya Yesu, kwanza hauamini kulingana na dini ya Uislamu.
Kuhusu Yesu. Yesu tunamwamini. Na Yesu tunamwamini kabisa. Yesu mwana wa Mariamu. Mwana wa Mariamu. Sio Yesu wa Tongareni. Mama anacheka yule. Tunazungumzia kuhusu Isa bin Mariam ambaye ndani ya Qur'ani, sikiliza vile Mwenyezi Mungu anasema. Yaani imeelezea hapa kuhusu kuzaliwa kwa Isa, Yesu. Na unajua mambo haya kusema
Na nimeshukuru maana umesema umemwamini.
kama mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hapo ni sawa. Hayo majina yote Yesu huwa anakubali.
Kama mtume wa Mwenyezi Mungu. Sikiliza vile nasema. Ni kisa cha Yesu ni kirefu, lakini mimi nataka nikusomee kuanzia mstari wa aya 30 mpaka 36.
Unachukua tu kifungu.
Tasoma kwa haraka, kwa hivyo sitachukua muda. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ama baada ya kujikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani aliyelaaniwa, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Andiko linasema, yule mtoto akasema, Yesu sasa. Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya nabii. Umesikia eh? Amenifanya nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai. Kwa hivyo Yesu anasali na anatoa zaka maadamu yu hai. Na amenihusia kumfanyia mema mama yangu ambaye ni Mariamu, wala hakunifanya niwe jeuri muovu, na amani iwe iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Huyu ndiye Isa bin Mariam. Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka. Haiwi kwa Mwenyezi Mungu kufanya mtoto, ametakasika. Yaani Mwenyezi Mungu kujifanyia mtoto, awe na mtoto yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu ametakasika, anapolitaka jambo basi huliambia kuwa, nalo likawa, yaani kun fayakun. Na kwa hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na Mola wenu, basi mwabuduni. Hii ndiyo njia iliyonyooka. Yesu alikuwa akiambia njia iliyonyooka, sirato mustaqim, straight path.
Njia iliyonyooka. Umeona? Ndio hiyo.
Ndio hiyo, kwamba mwabuduni Mola wenu, msimshirikishe na chochote. Hiyo ndio njia iliyonyooka.
Mwenyezi Mungu akiwa mbele yako muabudu yeye straight, lakini ukiwa na mwingine hapa, hiyo njia haijanyooka, ushaanza kuitia mafundo na kona kona nyingi. Kama ni kumwabudu Mwenyezi Mungu ni straight. Ndio maana Waislamu wanasema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunaye kuomba msaada, we Mwenyezi Mungu, Mungu Mwenyezi Mungu.
Mungu ndio hiyo. Hapo nimekubaliana na hilo lesemi.
Turudi kwenye kitabu chako kile ambacho umetoa, Isaya 9:6. Mtoto amezaliwa. Mtoto ni nani?
Ni Yesu.
Yesu. Sasa huyu Yesu ambaye ni wewe kwa imani yako, si ndio? Ama ni Yesu mwingine
Yesu ni mmoja.
huyu?
Hili jambo umeuliza leo ni mara ya tatu.
Hata mara mia nitauliza mpaka nipate uhakika wa maneno yako, sababu sitaki nikuwekee maneno kinywani.
Amina. Asante.
Kwa hivyo tunaambiwa tumepewa mtoto mwanamume, bila shaka wewe ni mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Hebu fafanua hapo, uwezo wa kifalme.
Uweza wa kifalme inamaanisha kwamba ni kuhabarisha ulimwengu habari njema ya mbinguni, ili wale ambao hawajashika sanduku la agano kikamilifu na sheria ya Mungu, ninapowahabarisha nikiwa mwalimu Yesu, maana wengi wametoka katika laini ya uungu wake Baba Mungu. Sasa ninapohabarisha hawa, nao wale watakaosikia habari hii na waipokee na wafanyike kuwa wapya katika njia ya Roho wa Mungu, majina yao yatakuwa katika kitabu cha uzima wa milele, nao hawataonja tena mauti ya pili, bali wataishi maisha ya umilele, maana ndani mwao watasaliwa upya kwa mapenzi si ya kibinadamu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Sasa ufalme kuwa pekani mwake ni kwa ajili ya kuhabarisha ulimwengu wote, maana Yesu ni mmoja.
Kwa hivyo uwezo wa kifalme ni kuhabarisha watu.
Ni ulimwengu kuhabarisha walimwengu wajue ya kwamba Mungu anataka hali iwe jinsi mwenyewe apendavyo.
Kulingana na Biblia, tunaambiwa Yesu Kristo alikuwa akisafiri, mara yuko Nazareti. Ukisoma kama Luka 4:16, Nazareti ni sawa na Tongaren,
Nazareti ni sawa na Tongaren. Bethlehemu ni sawa na Luhokwe, nayo ni kazi ya Mungu,
Lukhokwe. Kwa hivyo hapa tuko Bethlehemu.
ni kazi yake Baba Mungu. Ramadhani
Vindu vichenjanga.
Vindu vyechenjanga.
ndio hiyo, Ramadhani ni mapenzi ya Mungu. Unajua hii ujumbe ya Ramadhani ni Mungu. Kama hangelikuwa Mungu kuwa nami baba yangu, haya hayangetendeka. Na umesema kusafiri. Leo nashukuru, wakati nashukuru hata mara ya kwanza wakati uliingia hapa, ujumbe wako umetembea sana. Na ni kazi yake Baba Mungu. Wakati malaika anaingia ndani mwako, malaika hataki kujua wewe Ramadhani ni Muislamu, anakuingia tu, na unaingia hapo unachukua ujumbe na unatupa mshale kulingana na Ufunuo 16. Mshale hewa, unaurusha hewani. Kazi ya Mungu inaanza kuonekana na Mungu anasema basi.
Mimi nilikuwa hapa Luka 4:16, tunaambiwa Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Asante.
Kwa hivyo hapo tunaona akaingia katika mji wa Nazareti. Kuna sehemu nyingine utasikia akitoka Galilaya. Nafikiri kusoma katika Marko kama 11, 12, 13 pale, alikuwa anatoka wapi?
Galilaya.
Akahisi njaa. Kuna wakati mwingine utamsikia yuko Gethsemane katika mlima wa Mizeituni, utamsikia yuko Yeriko. Sijui Yesu ameenda katika ng'ambo ya bahari ya wapi? Anakutana na watu wenye mapepo. Alikuwa hakai sehemu moja kama wewe. Wewe umewahi kwenda pale Likuyani ama hapo Maliki ama Skhendu, sijui wapi kule Kimilili, Kiminini, Kitale? Umewahi kwenda ukaweka mkutano ukaongea na watu kama vile Yesu alikuwa akiweka mkutano anaongea na watu?
Unajua
Umewahi?
mambo mtumishi
Mi naishi Kiminini, Yesu huwa anakuja Kiminini na mkutano.
nilienda kwa amejibu.
Ngoja ujibu sababu wewe ndio uko na kipaza sauti.
Kulingana na kazi ambayo naifanya, habari yangu hii ninatembea kila mahali.
Unakusanya watu unawaeleza maneno haya.
Habari hii inaendelea kuenenda kote duniani.
Hata leo hii ndugu Ramadhani, ukiingia kila mahali wako tu kwa mambo ya Yesu, ya Yesu. Lakini ni kazi yake nani? Baba Mungu. Kama hangelikuwa Mungu, ujumbe huu Ramadhani haiwezekani. Bali ni mapenzi ya Mungu.
Kwa hivyo katika lile andiko uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Umesema ni kazi ya kuhabarisha.
Habari njema kwa kila kiumbe kote duniani.
Haya, inaendelea kusema naye ataitwa jina lake mshauri wa ajabu.
Mshauri wa ajabu.
Wewe unaitwa mshauri wa ajabu.
Kwa ajili ya maandiko matakatifu, maana nitajibu amina. Maana hilo neno lina kina kirefu sana.
Wewe ni mshauri wa ajabu.
Amina. Wale watakaosikia yale ninayowaambia, hakika wataokolewa na majina yao yatakuwa katika kitabu cha uzima wa milele.
Mungu mwenye nguvu.
Amina.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Maana Baba yumo ndani mwangu. Kazi ninazozifanya ninafanya kulingana na mapenzi ya Mungu mwenye nguvu. Maana kama hangelikuwa yeye singeliyatenda haya.
Yesu, kuna kitu nataka kunipigisha chenga.
Hapana, nimejibu kiroho, sijibu kimwili.
Nilisema pale mwanzo tunakubaliana kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na Yesu wa Nazareti, Yesu Kristo, Yesu mwana wa Mariamu, katika Yohana 17:3 anasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo sisi tukitaka uzima wa milele tuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Ni mmoja. Na huyu mtoto tunaambiwa mtoto ambaye amezaliwa anaitwa jina lake Mungu mwenye nguvu.
Amesaliwa.
Ndiye huyo Mungu mmoja ama ni wa pili huyu?
Sasa unajua Biblia iliandikwa kwa njia ya Roho. Roho wa Mungu.
Mimi sina shida mimi.
Ninahitaji roho tena katika mafafanuzi.
Wewe una roho. Yesu una roho.
Maana kazi ya Mungu hutendeka kiroho, kiroho, si mwili. Hata Yesu amefanyika kwa mapenzi ya Mungu na ni kwa mapenzi ya Roho wa Mungu. Unaona hapo, maana kwanza Ramadhan ulisema Mungu hakusaliwa katika hali ya kuongea kwako, lakini wakati umefika hapo wametaja mwana na wakaongezea neno Mungu mwenye nguvu, kumaanisha kwamba ukimwona mwana umemwona Baba.
Mimi ile ambayo inasema hakuzaliwa ni Qur'ani.
Ni Qur'ani. Lakini sasa
Kwani wewe unaamini Mungu amezaliwa?
hapo wamesema ni mwana,
Huyu amezaliwa ni Mungu?
hapo wamesema mwana katika Isaya 9:6.
Ndiyo, ni mwana. Hasa huyu aliyezaa ni nani hapa? Maana mtoto amezaliwa. Aliyezaa ni nani?
Amesaliwa. Yaani kulingana na maandiko jinsi imeandika, mwana amesaliwa.
Nani aliyemzaa?
Hapo maandiko yanataja aliye msaa ni binadamu, si mnyama.
Sawa. Kwa hivyo huyu aliyezaa, huyu mwanadamu amemzaa Mungu.
Hapo nimekupata Ramadhani. Hicho kifungu kwako Ramadhani ni kama unaweza unakipinga kile kifungu.
Sipingi, nauliza kwa kipengele baada ya kipengele, na bado kazi ipo kwa sababu huku chini kuna majina mengi. Hapa tuna, wewe ndio umenitolea andiko.
Ni mimi.
Wewe ndio umetoa andiko. Mwana amezaliwa.
Asante.
Swali, aliyemzaa mwana ni nani?
Ni kazi yake Baba Mungu.
Aliyemzaa ni nani?
Hapo wametaja mwana amesaliwa, na hapo hawajataja yeyote, ni Yesu.
Huyu mwana ni nani?
Sasa umemtazama
Ambaye ni huyu.
Amina.
Sawa, naona nasikia wakisema Amina. Amina kwanza ni mamake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kiislamu, lakini kulingana na iwe hivyo kwetu, iwe hivyo, maana ni furaha ya ajabu sana, iwe hivyo.
Kristo sio hivyo. Yaani iwe hivyo.
Iwe hivyo. Na sisi tunasema Mwenyezi Mungu tukubalie. Amin. Yaani Mwenyezi Mungu tuitikie ama tukubalie dua yetu.
Lakini Ramadhan, wewe ukiona Qur'an na Biblia kuna mahali vinaingiliana,
Maneno mengi yanafanana na mengine ambayo yametiwa mkono ndani ya Biblia yanapotea kabisa.
yanafanana, lakini
Kwa mfano, Yesu amesema kabla, wakati anafundisha akiwa huko Israeli, Bwana Mungu wetu ni mwangapi? Ni mmoja. Lakini na alafu akasema, ukisoma katika Mathayo 24, angalieni nimekwisha kuwaonya mbele watatokea Makristo, ha?
Na manabii wa uongo.
Makristo wa nini?
Na si imetendeka. Tulisikia ati Yesu mwingine sio alitokezea huko wapi?
Imetendeka duniani.
Si imetendeka na hata
Kwa
Hata waja Yesu, hata tuko na
iko.
hivyo kumetokea Yesu mwingine pahali.
manabii. Hata unaona Kuna maana hiyo mstari ni sawa na ule mshale wa nambari 6 na 7 katika Ufunuo, kukausha ule mto wa Efrati ambao mlitoka vyura vitatu na yule choka na pepo watatu wabaya na ile roho ya nabii wa uongo. Hao wamekuja kwa ajili ya jina la Yesu, lakini hawaenendi sawa na mapenzi ya Mungu.
Kabla tujaenda huko Yesu wa Tongaren, kabla hatujaenda huko sana, mimi nataka kwenye andiko ulilolitoa tulichambue mpaka tulimalize kwanza.
Asante. Hilo. Asante, asante. Basi tuko hapo.
Hapa tumefika Mungu mwenye nguvu.
Mungu mwenye nguvu.
Kwa hivyo yule mtoto ndiye Mungu mwenye nguvu.
Maana Mungu yumo ndani mwake. Amesaliwa na ni kwa mapenzi ya Mungu. Sasa Mungu yumo ndani mwa mwana.
Kwa hivyo huyo mwana akaitwa Mungu mwenye nguvu.
Maana Papa yumo ndani.
Kwa hivyo wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Kwa ajili ya Papa yumo ndani.
Unajua kuna kitu hukubali na unatia
Hapana, mwana hutenda ambalo lile Papa anatenda. Mimi yale ambayo nanena.
andiko hapa alijasema, andiko alijasema Mungu yuko ndani yake. Andiko limesema ataitwa jina lake. Jina lake nani? Jina la nani?
Hapa wamesema mtoto amesaliwa kwa ajili yetu. Tumepewa mtoto wa kiume naye atapewa mamlaka ya kutawala. Ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Papa wa milele.
Hapo hapo ataitwa jina lake mshauri wa ajabu. Kwa hivyo wewe jina lako ni mshauri wa ajabu
Ni mshauri,
na jina lako ni Mungu mwenye nguvu.
mwana wa Mungu.
Hajasema mwana wa Mungu,
Maana hapo pia kuna nipata tu tukue kwa mstari wa 6 Ramadhani. Mtoto atasaliwa. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu kulingana na maandiko. Mimi najibu kulingana tu na huo mstari.
na bado wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Kulingana na maandiko jinsi yanavyonena.
Kwa hivyo kulingana na maandiko yanavyonena, wewe Yesu wa Tongaren ni Mungu mwenye nguvu.
Huo mstari. Kulingana na maandiko jinsi yanavyonena, maana Baba yumo ndani mwa mwana.
Sio kila Mkristo anaamini hivi, wala hakuna Muislamu, hata hakuna Muislamu anaweza kuamini maneno haya kwamba kuna mtoto amezaliwa akaitwa Mungu mwenye nguvu, yaani ama akawa Mungu mwenye nguvu, kwa sababu Qur'ani ilishakataa lam yalid wala yulad, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Huo mstari. Sasa
Kwa hivyo ukisikia neno lolote mtu fulani amezaa, fulani amezaliwa, huyo ondoa kabisa. Mwenyezi Mungu ametakasika na sifa kama hizo.
Na Ramadhani, niko swali na wewe. Je, huu mstari wa 6, asante, huu mstari wa 6 wewe unauchukuaje?
Uulize swali, lakini hapa bado hatujamalizana. Naam,
Una tosari? Yaani kwa huo mstari sasa
dosari itakuja hivi, si huyu Isaya ndo tutamuuliza. Mimi dosari ipo kuniambia kuna mtoto atazaliwa ama amezaliwa tayari.
kwa mstari hapo ndio nilikuwa nataka.
Kuna mtoto amezaliwa na jina la mtoto huyu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu hazaliwi, Qur'ani imekataa. Kwa hivyo kulingana na mimi na imani yangu, andiko hili lina dosari, Mungu hazaliwi. Huyu nani aliyemzaa Mungu?
Asante, nilikuwa sasa nashukuru maana wewe kulingana na ile andiko yeye haambatani nalo. Yaani kulingana liko na tosari. Sasa unaona kama kwako Ramadhani liko na tosari, kwa mimi mwalimu Yesu kwangu liko sawa.
Ndio unifundishe.
Maana maandiko imeandikwa kwa njia ya Roho wa Mungu.
Unifundishe sasa. Sawa.
Maana mimi nikiwa mwana siwezi kutenda kazi pasipo Baba. Baba ndiye amenituma na yale ninayonena hapa duniani yanatokana na Baba mwenyewe na yumo ndani mwangu.
Hivi nikuulize Yesu, wakati uko peke yako hivi unakaa unafikiria hivi, hao watu wakikuita Mungu mwenye nguvu utajihisi vizuri?
Asante. Wananiita mwana wa Mungu,
Na hapa ndiko limesema nani?
mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Ehe. Sawa. Kwa hivyo hawa,
Yaani tafsiri ya hapo Ramadhani inamaanisha kwamba huyu mwana amefanyika kwa mapenzi ya Mungu. Yaani tafsiri yake.
kwa hivyo mbona huko kwingine utafsiri, lakini ikifika Mungu mwenye nguvu
Mfano Ramadhani, nikuulize swali. Ramadhani, nikuulize swali hivi. Ramadhani, wewe wakati huo unatembea hapa na Haji, huo unatembea kwa mamlaka kani?
Mwenyezi Mungu ameniambia tembea kupitia Qur'ani, lakini mimi Mwenyezi Mungu akiniambia, sikiliza, nikisoma Qur'ani Mwenyezi Mungu, unajua nikisoma Qur'ani ni Mwenyezi Mungu ananizungumzisha.
Ndio hiyo. Mungu mwenye nguvu amekuwezesha wewe kufika hapa. Na tena yeye ndiye ametuwezesha kwa ajili ya habari njema.
Umemaliza?
Umemaliza sasa.
Sawa.
Umenena.
Lakini mimi Qur'ani kiniambia, kwa mfano inasema katika Qur'ani sura 16 aya 125 inasema ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan, yani waite watu katika njia ya Mola wako Kwa hekima na mawaidha mema. Ngoja nisome hilo andiko alafu ndo niambie mimi nisome Qur'an.
Ramadhani amejibu mzuri sana.
Nimejibu vizuri.
Umejibu. Sasa nimekupa, sasa ndio umeingia sasa kiroho.
Nimekuja kiroho.
Uyuko kimwili.
Hapo umejibu sasa,
Haya, 16.
umeenemeshwa.
Haya, ngoja tuone. 16:125 inasema hivi: waita watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora. Unasikia? Na ujadiliane nao. Tunafanya nini?
Tuna kwa Isaya njoo tuochiane, tusemezane.
Tunajadiliana. Kama vile Isaya 1:18, njooni tusemezane, asema Bwana.
Tusemezane. Asante.
Haya, kisha inaendelea kusema hivi, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao. Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu. Hakika Mola wako ndiye anayemjua aliyepotea katika njia yake na ndiye anayewajua walioongoka. Kwa hivyo mimi nikisoma hii aya,
Ramadhani. Ramadhani, kabla hujaendelea, umekusa hapo kitu, si kwa kutukana dini yao, na umeniambia kuna mapastors Kakamega walikusanyika kwa ajili yangu. Wao ukiona wana vita na mimi.
Na sio wewe tu, nasikia huku kuna Yohana Mbatizaji, umemsikia? Huku kuna mpaka Suleimani ana wake wengi na watoto 100, umemsikia? Hapa hapa jirani hapa kulikuwa na Mungu anaitwa Wanyonyi, ulimjua? Saizi Mungu amekufa huko, ameacha malaika. Wewe huyo anasema Mungu baba yako huyo, sijui kama ndiye Wanyonyi, sijui. Wewe unamkubali Wanyonyi?
Hapana, nilikuwa na kitu hapo, umekusia kitu kutu, maana pia hujanijibu.
Usiruke Yesu kidogo hapo, tuko
Ni hiyo nimeshika, nataka kukujibu hapo hapo penye umesema si kutukanana tini.
sawa. Kutukana imekatazwa, imekatazwa.
Imekatazwa. Alafu unajua ulitangulia ukasema umesikia habari wamekusanyana, kuna vikao vinaendelea kunihusu.
Niko na hiyo video, niko na hiyo video nitakuonyesha.
Kwa nini wakutane kwa ajili yangu?
Kwa sababu wanasema unapoteza watu,
Na hawa hawapotezi.
kwa sababu wanasema Yesu alikuwa huko Israeli na aliondoka na akasema atarudi kama mwizi. Wewe ulikuja kujaje na umezaliwa badala urudi kama mwizi?
Maandiko yanathibitisha kusaliwa.
Maandiko yanasema kama alivyopaa ndivyo atakavyoshuka.
Hivyo ndivyo alivyotoka duniani, alisaliwa na akapaa. Hivyo ndivyo
Akapaa, na kwa hivyo anarudi kuzaliwa tena ama anarudi kwa mwili?
kuruti kwangu pia ni kusaliwa kulingana na Yohana 1, First John mstari hapo nitakusomea. Alafu
Hebu toa andiko kabla hatujamaliza hili. Maana mimi nilikuwa najibu hivi Yesu kabla sijasahau kwamba mimi Qur'ani Mwenyezi Mungu anaponiambia waite watu, mimi siwezi kuwa Mungu.
Umesoma mstari mzuri.
Yeye kaniambia tu waite watu, mimi nabaki ni mwanadamu anayefanya kazi ya Mwenyezi Mungu, kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Asante.
Sasa wewe unakuwa Mungu mkuu vipi?
Sijasema kulingana na vile unaongea. Ukisoma Yohana wa First John chapter 4 mstari mtoko wa 15 unasema hivi: kila mtu anayekiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu anaishi katika muungano na mtu huyo, na yeye anaishi katika muungano na Mungu. Kila mtu anayekiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa mimi kulingana na maandiko, mimi nasema hivi, Papa yumo ndani mwangu, Mungu ndiye ananiwezesha kwa ajili ya habari hii njema. Mimi ni mwana kulingana na jina ambalo nimepewa na Baba, na kulingana na hali jinsi inavyoenenda Ramadhani, utaona ya kwamba kuna hii John tu yenyewe 4 mstari First John 4 mstari wa 2. Hii ndiyo njia ya kujua kama mtu anaongozwa na Roho wa Mungu. Kila anayekiri kwamba Kristo alikuja akawa mwanadamu, mtu huyo anaye Roho wa Mungu. Lakini mtu yeyote asiyemkiri Kristo hivyo hana huyo roho atokaye kwa Mungu. Mtu huyo ana roho ambaye ni ya mpinzani na mpinzani wa Kristo. Nanyi mlikwisha sikia kwamba anakuja na sasa tayari amekwisha wasili ulimwenguni.
Haya maandiko yaliandikwa lini?
Ni Agano Jipya katika Biblia miaka 2000 iliyopita.
Miaka 2000 imepita, maandiko yameandikwa kwamba Yesu tayari amekuja ulimwenguni.
Na sasa imeandikwa kwa ajili ya kisasi hiki.
Nyinyi hapa kwa ajili ya kizazi hiki kuna mwandishi wenu hapa alikuwa anaandika.
Anakuja anasema hivi.
Na leo sijui hii itakuwa imepotea kwa sababu hayuko, hakusikia.
Ungeongea naye,
Kwa hivyo atakuja kusikiliza kama vile Luka alikuwa anaulizia ulizia.
niko na rekodi, ataandika. Ataandika na rekodi hapo.
Unajua hata Luka hakuwepo na Yesu, lakini kaandika habari za Yesu. Sababu naye anasema niliuliza uliza.
Maana na aliongozwa na Roho.
Sasa huyu naye atakuja kuandika, mimi yale maneno nimeyasema atakuja kuandika nilivyoyasema, ama atakuwa
Atafata, yeye huwa anafata kila kitu.
kwa roho.
Ndio nimeambia huyo alete hii, tutampea. Na akiandika tena anaongozwa na roho,
Atakuja kusikiliza recording. Anasikiliza recording alafu anaandika.
anaandika.
Sasa hapo ni roho ama ni simu ndio inamsaidia?
Sasa yeye akisikia vile ulikuwa ukiongea,
Wakati Marko na Yohana wanaandika walikuwa na simu kurekodi.
Unanipata, yani umeuliza, unajua ni sawa na majira yaliyopita, kulikuwa na matukio yenye yalikuwa. Sasa hii tuko kwa majira mengine.
Haya, Yesu kuna maneno hapa Yesu anasema katika 24 20 na ni ndefu, lakini nafikiri sijui nitaanzia wapi.
Kitabu gani hicho
Mathayo 24
ambacho kinazungumzia wengi watakuja kwa jina langu?
nianze wacha nianze 15, lakini mwenye nafasi anaweza kusoma kuanzia penyewe.
Naelewa Mathayo, amesema Mathayo.
Mathayo. Lakini mi point yangu iko hapa. Kwa wakati nasema hivi. Okay. 24 24. Lakini ukianza 24:1 inakuwa vizuri zaidi. Lakini kwa ajili ya wakati, najua umesoma.
Hiyo kitabu mimi nimeisoma. Mimi Biblia.
Na leo nakuhoji kupitia na maandiko kwa sababu tunataka kuthibitisha.
Asante, hivyo ndio sawa.
Haya, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Nani huyo anatoa onyo?
Ni mimi Yesu.
Ni wewe.
Yesu. Amina.
Haya, lakini kulikuwepo na Yesu. Maana haya maandiko unayasoma,
Nalikuwepo, nimerejea tu kukamilisha kazi ya Mungu.
kwa hivyo ulikuwepo.
Nalikuwa. Amina.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, inaendelea kusema hivi. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke.
Asante.
Tukisikia Yesu yuko jangwani,
Wasitoke.
yumo nyumbani, msisadiki. Ukisikia hapa nyumbani kuna Yesu, tusifanye nini?
Sasa mimi nalikuwa naambia wanafunzi wangu, leo hii jinsi tulivyo navyo, wakisikia habari na uvumi kama ambao unausoma huu, lazima wajihadhari. Sasa
Wanafunzi akina Petro na Yohana na akina Nanio wako wapi?
hao nilikuja nao. Ungekuwa kiroho ungewaona.
Wako wapi?
Ona farasi vile wamejaa compound.
Ah, wewe.
Kila mmoja na farasi. Ungefunuliwa waone. Niko nao maelfu na maelfu, jeshi la Mungu.
Haleluya.
Ungekuwa na macho ya ndani
Yaani ungekuwa na macho ya kiroho ungewaona. Niko nao wengi sana. Yakobo, Thomasi, Filipo, Bartholomayo, Andrea. Niko nao Zebedayo, Sakayo, niko na kina Elia, Methusela, Noa, Lameki, Magdalene Mary, niko na kina Susan, Martha, niko na Salome, niko na kina Loisi, Timotheo, Paulo, niko na ni wengi, maelfu na maelfu. Hata wengine hawakutajwa katika kitabu hiki. Niko nao wengi sana ndugu Ramadhani, wengi, kina Isaka, Abraham, Yakobo. Leo
wako juu.
wamesimama jukwani na wametumwa pembe nne kote duniani kwa ajili ya kukomboa, kuwakusanya wateule ambao umesoma hapo.
Hey. Haya. Kwa hiyo anasema ni kazi ya Mungu. Sasa mimi hilo andiko hata siendelei nalo, kwa sababu huyu Yesu huyu kalikoroga sana. Ama ngoja nimalize. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kuja kwa nani?
Mwana wa Adamu
Kuja kwake kutakuwa kama vile nini? Umeme utokavyo kutoka mashariki kwenda magharibi.
umulikavyo pande huu mpaka magharibi.
Umeme, unajua spidi ya umeme ndio kuja kwa nani?
Ndio hiyo mwana wa Adamu.
Ambaye unasema ni wewe.
Wewe hujaona mirindimo duniani Ramadhan?
Mirindimo unamaanisha nini mirindimo?
Umeme ambao unautaja katika lugha yangu
Kuja kwako kumekuwa kama umeme.
ndio hiyo maandiko jinsi inavyonena Ramadhan.
Haya, acha nimalize. Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo akusanyikapo tai. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika.
Ndio hiyo.
Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni. Na wewe, nani alimwona huyu Yesu akirudi katika mawingu ya mbinguni?
Unajua mawingu ya hii yenye tuko tumekaa hapo unayaona haya, hii ni ya maji.
Ya? Ati?
Muona.
Nyinyi mlimuona Yesu akishuka
Amina.
mawinguni?
Amina.
Huyu Yesu umezaliwa hapa hapa.
Na Yesu wakati nilikuwa huko pia nilisaliwa tu hapo hapo Bethlehem Nazareth.
Ndiyo. Lakini kuja kwake mara ya pili ndo tunaambiwa watamuona akishuka kwa mawingu ya mbinguni.
Na Biblia imesema ya kwamba yule asiyekiri ya kwamba Yesu hajakuja kwa mwili wa kibinadamu, huyo ni mpinga Kristo.
Hatuna shida na hilo. Lakini kuja kwake Yesu ataonekana.
Mawinguni. Sasa asante,
Eh?
Ameonekana.
asante, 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 nimepata. Napata.
Huyu Yesu amezaliwa hapa hapa.
Ramadhan, nataka kukupa jawabu hapo. Mawinguni Biblia inaashiria utukufu wa Mungu. Ni utukufu.
Sio mawingu.
Yawezekana Ramadhan uwe katika maono vile manabii walipotokezewa maono kina Danieli akamuona mwana wa mtu mawinguni.
Haya.
Amevaa kitani safi.
Acha nirudi kwa Isaia.
Sasa hayo ndiyo mawinguni. Hii siri wale ambao wanakuja kwa Yesu wanajaliwa na Baba yangu mwenyewe. Si umeona hata sasa umesema kuna wenye wananipinga ni wengi sana. Hata lugha yenye wanatumia.
Hata mimi kwanza nakupinga.
Na ni kweli. Na unajua wewe umewakilisha bara la Asia lote. Ramadhan umewakilisha.
Mimi Yesu nakupinga kwa sababu
Unaona kiroho Ramadhan, wewe umewakilisha Waislamu wote. Wao hawanitaki. Maana kwa mwili tu unaonekana wewe ni Ramadhan, lakini umekuwa chombo kikubwa na umepepa mamilioni na mamilioni ya walio misikitini ambao wananizuia nisitende kazi ya Mungu. Lakini Baba yumo ndani mwangu, nahubiri habari njema kwa kila kiumbe kote.
Kazi gani? Kazi gani? Yesu kazi gani unafanya? Ipi ambayo imeshahubiriwa sana? Ipi? Nini kipi unafanya ambacho hakijafanywa Yesu? Maandiko anasoma yale anasoma kila siku makanisani.
Sasa asante, umenipata. Umenena kitu ni yapi ambayo ichaandikwa. Watu leo hii hawajui Sabato. Ulikusia kitu ukasema hapo na ukasema binadamu wote, Mwenyezi Mungu ni wa binadamu wote. Na nikasoma Isaia 66:23 na 24. Inasema binadamu wote siku ya Sabato waje wamwabudu Mwenyezi Mungu. Nimekuja kunyosha haya mapito, wanadamu wakeukie Mungu na wajue Sabato ipo, maana ni binadamu wote.
Ngoja kwanza.
Haijalishi Mchina, Mzungu, Mwarabu, Mwafrika, Muhindi, bali binadamu wote ni mali ya Mungu.
Yesu. Kuna maandiko, hebu tuende katika 12:8 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 12:8.
Nafikiri kama sijakosea hiyo. Hebu nenda hapo. 12:8 inasemaje?
12:8. Maandiko yanasema ya kwamba maana mwana wa mtu ana uwezo juu ya Sabato. Asante.
Mwana wa mtu ni nani?
Ni Yesu
Anaweza juu ya nini?
ya Sabato.
Alikuwa anajibu kuhusu nini hapo?
Kutenda mema siku ya Sabato. Walikuwa wakilalamika.
Kwa hivyo Yesu tayari alishafundisha watu kuhusu Sabato.
Walikuwa wanalalamika kwa nini huyu ameponyesha siku ya Sabato. Ni ikawa ni halali kutenda mema siku ya Sabato ama kuvunja. Ninao uwezo juu ya Sabato.
Nini maana ya kuwa na uwezo juu ya Sabato?
Ni kutii amri.
Yangu inasema hivi. Yangu inasema kwa maana mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato.
Ni sawa na hii. Hiyo ni Biblia Takatifu. Maana mwana wa mtu ndio hii. Maana mwana wa mtu ana uwezo juu ya Sabato.
Sio mwana wa Mungu. Mwana wa mtu.
Hapa hapo wameandika mwana wa Adamu.
Mwana wa Adam ndiyo.
Neno Adamu linatokana na neno binadamu.
Asante.
Mwana wa Adam.
Yesu amekuja kwa mwili wa kibinadamu.
Haya.
Siwezi kuja mfano wa huo mchanga ambao umesimama hapo.
Kwa hivyo Yesu, kwa hivyo kazi yako umekuja kufundisha watu Sabato wakati kuna aha.
Hata si sapato pekee.
Ukisema Sabato, Yesu umezaliwa hapa.
Kwa ajili na nimefanyika kwa mapenzi ya Mungu, si binadamu.
Ngoja, Yesu amezaliwa wapi?
Asante. Mimi kulingana na vile tumekaa hapa ndivyo umesema, lakini nimefanyika kwa mapenzi ya kibinadamu, kwa mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya kibinadamu.
Nipeleke polepole ndio nielewe. Sitaki nirudi nyuma.
Asante.
Nataka nikuulize.
Kusaliwa
Yesu ulizaliwa wapi?
Luhohwe, eneo bunge la Tongaren.
Hapa. Sehemu ingine ama hapa?
Ni hapa.
Wazazi wako hapa hapa. Mamako alikuwa anaitwa nani?
Sasa kama mimi ni Yesu, simama ni Mariamu, hapa ni Yusuf. Pia walikuwa na majina ya kiroho. Hata ndio nilikuwa ninaambia wengine watangazaji, wakati mzaa alikuwa anatoweka, akasema Yusuf, nimeona Yusuf na Mariamu. Siliwaambia wenye habari hao walitoka Kakamega, na wakasema huyu mzee kichwa imeharibika. Alikuwa anaonyesha upepo tu, wakasema kichwa kimeenda. Licha hakukaa sana, lakini pato wana hilo jambo. Atinaka kama mtoto kalikuwa katoko. Sasa mbona hii mambo?
Huyo mzee alikuwa anaitwa nani?
Eh?
Jina la hapa la nyumbani alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa, wacha niseme maana ni kazi ya Mungu. Alikuwa anaitwa Francis. Lakini wakati alikuwa anataka kutoweka duniani akasema hivi, mimi nilikuwa mtoto sana. Tazama Yesu amesaliwa kwa boma langu. Nilikuwa mtoko. Hata si hapo. Tazama Mariamu. Watu wakasema, hoi, mzee kichwa imeenda. Ama kuna nini? Wakamchukua ameharibika, lakini hakukaa sana. Sasa leo hii watu wanasema yale yenye huyo mzee aliongea ndio yako kwa hiyo boma.
Mzee Francis.
Sasa Yusufu mwenye aliona na Mariamu, hiyo roho kumbe ilikuwa ndani ya Yusufu ndani.
Aya, Mariamu wa Biblia tunaambiwa katika Luka 1:26, Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda kwa mwanamwali Bikira kumpa habari njema za kuzaa mwana. Qur'ani hivyo hivyo inasema malaika akajimithilisha kwake kwa sura ya mwanadamu kumpa bishara njema za kuzaa mtoto pasina kuingiliwa, Jibril ama Gabriel.
Gabriel.
Kwa hivyo Mariamu alipata mtoto Yesu bila mwanamume. Wewe hapo umekiri kwamba kuna mzee anaitwa Francis ambaye ndiye aliyekuzaa wewe. Sasa iweje tena Mariamu, huyu Mariamu ameingiliwa ndo upatikane wewe, wakati Mariamu wa Biblia?
Nimesema Ramadhani hivi. Ramadhan, nimesema hivi.
Naam.
Mimi nimefanyika kwa mapenzi ya Mungu kiroho, si mwili. Wachana na sasa mapenzi ya mwili. Ni sawa vile ulinichipu, ona vile ulinichipu hivi.
Kwa hivyo kimwili wewe una wazazi wawili,
Ulinichipu hivi. Mimi pia nimetumwa tu na Mungu kwa kutenda ka. Yaani hapo nikasema sasa umekuja. Sawa. Sasa mimi nimefanyika kwa mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya kibinadamu.
umefanyika Yesu.
Amen. Amen.
Haya, turudi kwa Isaya. Maana pale uliposema Mungu mwenye nguvu, hapo kidogo ulianza kutafsiri. Mimi natoka hapo, tuendelee kwa ajili ya muda na pia kwa ajili ya kuokoa wakati.
Asante.
Baba wa milele. Wewe ni baba wa milele.
Watakaosikia injili ya Yesu na watende jinsi maandiko yalivyo, wana umilele ndani mwao.
Kwa hivyo wewe ni baba wa milele.
Kulingana na maandiko, wale watakaotii sheria, Sabato waitii, wachane na mapambo ambayo haiambatani na sheria, watii maandiko matakatifu na watembee katika nyua zake Baba Mungu. Maana hakuna nukta moja itakayotanguliwa katika kitabu cha sheria. Kila neno lenye pumzi ya uhai lapaswa kwa mafundisho. Sasa wakitii, kuna ukombozi na kuna kuwekwa majina yao katika kitabu cha uzima wa milele. Sasa kumaanisha Papa wa milele yumo ndani mwangu. Wanapotii, sasa Papa wa milele yumo ndani mwao, nao pia wataurithi ufalme wa mbinguni.